Kipindi cha katikati hapo tulikuwa tunazungumzia, mimi nilikuwa nazungumzia kuhusiana na kuiona Young Africans. Style of play ya team inaona kama imebadilika sana. Kwa sababu gani? Wachezaji wengi katika sehemu ya midfield.
Mm.
Kwa mfano, Pacome, Aziz, pia namweka humo, lakini Max Nzengeli.
Nzengeli.
Hawa ni wachezaji ambao wamegawana nadhani mabao katika kikosi cha Young Africans.
Yeah.
Mm.
Wamegawana sana mabao, ukiangalia idadi kubwa ya mabao ndio ambao wamefunga.
Ndio nyota mapu hiyo.
Sasa ukiangalia wanafunga katika ligi kwa mfano ya ndani. Lakini stage iliyokuwepo ya Champions League kwao inaonekana ni kubwa. Ni wachezaji wakubwa lakini stage inaonekana kubwa.
Ni kubwa.
Huku wanatengeneza sana nafasi. Mentality za kwao wote wachezaji hawa watatu. Atafute nafasi niingie, nitafute 1-2 nipige.
Yeah.
Wana uwezo wa kupiga wote kutoka maeneo yote ya uwanja. Kwa hiyo huwaoni strikers wa Young Africans wakitengenezewa sana nafasi.
Nafasi.
Kwa hiyo kinachoonekana ni kwamba wao hawa wanajitengenezea zaidi nafasi. Hata anapokuja Aziz, unaona anakuja na mpira akisogea katika eneo la box, anatafuta mtu ampe pasi pap, amrudishie, apige. Itafute free kick, apige. Ndio maana tunaiona kama Young Africans wachezaji wengi hawa watatu wameshare sana magoli kuliko kuwatengenezea na
So unachojaribu kusema maestro ni kwamba uwepo wa hawa watu watatu una limit nafasi,
Kwa sababu mimi naamini,
yes.
kwa sababu kwa mfano kama nilichokuwa nasema, ukiangalia last season kuna wakati Mwamnyeto naye alikuwa anafunga, unakuta striker amedrop, mtu mwingine anakuwa anapata option, lakini the way ambavyo timu inacheza sasa hivi kunakuwa hakuna zile movement za wachezaji mbalimbali, movement zinakuwa miongoni mwa watu hawa tu.
Yaani mimi nasema hawa wanajitengenezea zaidi nafasi wao.
kwani walipaswa kumtengenezea mshambuliaji gani
Mzize.
Waliopo wanaocheza mbele
Clement Mzize.
ambaye ni nani?
Clement
Mzize.
Mzize.
Mzize na Musonda.
Mzize.
Anapwaya, let's be honest. Mzize anapwaya.
Musonda.
Anapwaya, let's be honest. Sawa.
Of course, to be honest, of
Watu
Hapo hujamtajia
course, ni honest.
wanapwaya na sio kitu kibaya.
Konkoni.
Konkoni anapwaya.
Hujamtajia Konkoni.
Konkoni hachezi kabisa. Kupwaya si lazima uingie kiwanjani.
Konkoni hayupo kabisa.
Sana ingia dakika 2.
Uonekane. Mm.
Sawa, dakika 2 za mwisho ni kama wewe mtu anasema bana ikamalizia hizi wala tusifungwe. Wewe nenda kahakikishe pale hatufungwi.
Ukae makini.
Kafanya 1 2 3. Huyo mshambuliaji ambaye ana stick kwenye nafasi ya ushambuliaji, hatengenezewi nafasi ni nani?
Mm.
Ni yupi huyo?
Mtihani.
Kwa sababu Ifos, haya sasa Ifos anafanya Pacome peke yake.
Swali mtambuka.
Kwa mfano, goli alilofunga hapa ilikuwa ni nguvu yake peke yake na Ahly. Goli alilofunga juzi kule ni nguvu yake peke yake. Hivi nani aniambie hapa, mtu akaangalia video tena.
Ndio.
Wakati Pacome amepokonya mpira katikati ya kiwanja, anafanya anakuja anafanya zile dribble, wale wachezaji wa Medeama wana retreat.
Mm.
Kulikuwa na movement ya striker anataka apewe mpira wapi? Mtu akaangalie. Yule ni ameenda, anaona watu wanazidi kuretreat, anaona mimi kumbe naweza kwenda.
Ni yeye peke yake na juhudi zake. Mm.
Naweza kwenda. Akafika eneo, mbona hapa naweza nikapiga?
Nikapiga
Akapiga, goalkeeper amezibwa na mabeki. Mpira nafikiri unataka kutoka ule pale umeingia kwenye chuma.
Mm.
Hakukuwa na movement ya striker,
Mm.
Kwamba anakuja kukuomba nafasi.
anakushawishi kwamba nataka mpira pale.
Niletee huku.
Yuko wapi huyo mtu?
Mm.
Hayupo. Ndio maana hawa viungo hawafanyi vibaya kujitengenezea nafasi na kutaka kujaribu kufunga.
Yeah.
Lakini kungekuwa na mtu yupo anatamani hiyo, anafanya hizo movement, unamuona na kushawishi utumbukize mpira mbele.
Mm.
Kwa sababu unajua kuna movement inavyotokea. Striker akija kwako anataka mpira mguuni, unampa, anakurejeshea, alafu unaangalia movement.
Mm.
Akigeuka anataka kwenda, unaweka juu. Lakini striker unakuja na mpira, anatani anataka kwenda kule, maana yake anataka kwenye space, tumbukiza mpira.
Alafu sasa Kazumari kwenye hiyo, yani unakuta striker mwenyewe ushampasia mara mbili.
Mm.
Alafu pasi mbili, nyingine kampasia adui, nyingine kapiga nje.
Anatumbukia na kuja
Huwezi kumpasia tena maana unakata tamaa,
Nafunga mwenyewe.
Kwa hiyo kitu cha msingi kabisa
sio?
Kwanza nieleweke, hawakosei. Sisemi kama hawakosei, ni mentality za kwao hizo, lakini bado pamoja na hivyo kama mnavyosema, it's true kama kuna possibility
hawako,
Yaani kama angekuwa Mayele pale mbele,
striker anaweza akatengeneza nafasi. Of course.
unajua wangekuwa wanakosea tu, wangekuwa na top striker.
hata hao wengine pia tabia zao zingebadilika.
Wangekuwa na top striker kwa sababu kazi ya kwanza ya kiungo ni
Yes.
Ni kutengeneza nafasi.
kutengeneza nafasi kwa mshambuliaji.
Mm.
Yes.
Sasa wangekuwa wanaenda alafu wao striker anafungua anataka apewe, wao wanataka kufunga alafu wanakosa, tungelaumu kwamba
Hawafanyi.
Ungesema.